Tanzania TanTrade, ndugu wakurugenzi wa taasisi mbalimbali, ndugu meneja mliokuwepo hapa, wafanyakazi wenzangu wa TTCL pamoja na T-Pesa, wageni waalikwa, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habarini za mchana. Ndugu wageni waalikwa, awali ya yote naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha hapa siku hii ya leo tukiwa na afya njema katika tukio letu hili muhimu la uzinduzi wa virtual account au akaunti pepe. Kupitia kauli mbiu yetu ya kufungua milango kuelekea katika ujenzi wa Tanzania ya kidijitali, kampuni ya T-Pesa ni mdau mkubwa katika kukuza matumizi ya mifumo ya kidijitali katika shughuli za kiuchumi na kijamii. Dhamira ya T-Pesa ni kuhakikisha inaendelea katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita katika ujenzi wa Tanzania ya kidijitali. Ndugu zangu, leo tunasherehekea ubunifu wa kipekee kabisa, haijawahi kutokea hapa Tanzania, kutoka T-Pesa wa kufungua akaunti yako wewe kwa kiganjani mwako popote pale ulipo, ujulikanaye kama akaunti pepe au virtual account. Hii ni suluhisho la matumizi ya huduma ya kifedha ambalo linamwezesha kila mmoja wetu kufurahia huduma za kifedha kidijitali kupitia ubunifu huu mpya na wa kipekee kabisa, kumwezesha kila mmoja wetu kufungua akaunti yake pale alipo. Kwa mara ya kwanza, Watanzania wana uwezo wa kutumia huduma hizi za kifedha kupitia kiganjani mwao kidijitali, ambayo sasa hautakuwa na ulazima wa kuwa na SIM card kwenye simu janja yako. Kwa hiyo unachofanya sasa hivi ni kufungua akaunti wewe mwenyewe popote pale ulipo. Haya ni mapinduzi makubwa na ya kwanza nchini Tanzania katika sekta hii ya kifedha. Uzinduzi huu wa T-Pesa akaunti pepe au virtual account ni hatua kubwa ya kuleta ufanisi, urahisi na uharaka wa mabadiliko ya kidijitali na kuimarisha sekta ya huduma za kifedha nchini popote pale ulipo. Ndugu wageni waalikwa, uzinduzi wa akaunti pepe unaashiria maendeleo makubwa ya kiteknolojia na uvumbuzi katika sekta ya kifedha nchini Tanzania. Hii inathibitisha uwezo mkubwa wa kushiriki katika uchumi wa kidijitali na kukidhi mahitaji ya wateja wetu katika zama hizi za kidijitali. Kwa kuwa huu ni mwanzo tu wa maendeleo haya, inaleta matumaini na fursa kwa TCL Pesa kujenga mazingira bora ya kidijitali na kuwa kiongozi katika sekta ya kiteknolojia ya kifedha nchini. Maendeleo haya yanatoa msukumo kwa ubunifu na uwekezaji zaidi katika teknolojia na yanaweza kuchochea maendeleo ya uchumi na kuongeza ushirikiano wa kidijitali katika nyanja mbalimbali za maisha ya kila siku. T-Pesa tunafurahi kuwa sehemu ya historia hii ya kwanza Tanzania na tuna matumaini makubwa kwa jinsi T-Pesa akaunti pepe itakapobadilisha maisha ya watu na kuwa chachu ya maendeleo ya kidijitali nchini. Ndugu wageni waalikwa, akaunti pepe hii inakuja kama suluhisho la uhakika na linaongeza wigo wa matumizi ya kifedha kama nilivyosema hapo awali, lakini pia itamwezesha mfunguaji kutuma na kupokea pesa kwa urahisi, kulipia bili mbalimbali ikiwemo bili za serikali, kununua bima, kufanya manunuzi mbalimbali kwa njia ya kidijitali. Huduma ya T-Pesa akaunti pepe imetengenezwa kwa kila mmoja wetu bila kujali kipato chake na wala kujali uwezo wake au kwa kumrahisishia katika huduma hii ya kifedha, maana ya financial inclusion. Nawasihi kila mmoja wenu kuchukua hatua hii leo na kujisajili katika T-Pesa akaunti pepe. Jiunge na jamii inayofaidika na mabadiliko ya kidijitali katika usimamizi wa fedha. Tumieni huduma hii inamwezesha mtu yeyote mwenye simu janja kupakua app ya T-Pesa. Tunataka kila Mtanzania kuweza kufurahia huduma za kifedha za kisasa, kuwa na uhakika na usalama katika shughuli zao za kifedha na kuweza kufikia fursa zinazotolewa Na ulimwengu wa kidijitali kupitia akaunti pepe hii. Malengo haya ni kuendeleza maendeleo ya kifedha katika nchi yetu. T-Pesa Virtual Account inatoa faida na mengineyo mengi katika maendeleo na ustawi wa jamii yetu. Ndugu wageni waalikwa, sasa nataka niwapitishe katika steps za kufungua akaunti pepe hii. Katika kufungua akaunti hii ni rahisi. Unachotakiwa kufanya ni kuwa na simu janja, utapakua app ya T-Pesa kupitia Play Store au App Store. Baada ya hapo utatumiwa OTP, kwa maana ya kwamba namba ya siri kwenye namba yoyote ya mtandao wowote. So haijalishi una mtandao gani. Kwa hiyo utaingiza namba ya mtandao wako, tutakutumia OTP huko. Baada ya hapo utaingiza OTP kwenye virtual account yako. Then utakachokifanya baada ya hapo utaingiza namba yako ya NIDA. Una option mbili. Moja, unaweza ukaiskani ile NIDA namba yako, au pili ukaiandika manually. It's up to you. Baada ya hapo uta scan kidole chako gumba au kidole chochote ambacho utakichagua, na itapick information zako kwamba huyu tumemfungulia akaunti ni fulani bin fulani. Kwa hiyo hapo sasa utakuwa umeshakamilisha hatua za ufunguaji. Utatengeneza namba ya siri na akaunti yako itakuwa imefunguliwa kidijitali. Hauhitaji kuwa na SIM card. Hii ni virtual account, account pepe. Ndugu wageni waalikwa, kwa ujumla T-Pesa Virtual Account imeleta urahisi wa matumizi ya huduma za kifedha kwa Watanzania. Unawezesha kupata huduma za kifedha kwa njia hii ya kidijitali ambayo ni hatua muhimu katika kukuza maendeleo ya kidijitali nchini. Kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, nichukue nafasi hii kuwashukuru wateja wetu wote na kuwasihi wateja wetu wapya watumie huduma hizi za kifedha ambazo ni rahisi kuzitumia na kuendelea kuliunga mkono Shirika la Mawasiliano Tanzania ili kuendelea kujenga taifa letu. Baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine tena, asanteni sana kwa uwepo wenu hapa leo na kushiriki katika uzinduzi huu wa kufungua akaunti ya kidijitali, chombo cha kifedha kinachowapa Watanzania wa kila kipato fursa ya kusonga mbele kwa maana ya T-Pesa na kuwa sehemu ya mustakabali wa kidijitali katika usimamizi wa fedha zetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. T-Pesa, nafuu na salama.